Bana Bana, nilizozinyaka ni kwamba mnyama wako mbioni kukamilisha usajili wa beki kitasa, jitu la mtumba, jitu jitu kweli kweli, jitu hatari, jitu mbao funene, jitu hatari sana, Lameck Lawi.
Tanga peperushe bendera. Niambie. Kutoka. Sema kuza mkataba. Ah, bwana kuza mkataba eh.
Bwalala sio Lameck anaongezewa na nani mkataba? Wewe unajua kabisa Lameck yuko sokoni, muongezeje mkataba?
Kwa hiyo sasa kama mnyama anamleta Lawi, nani anaondoka mnyamani?
Asubuhi sana we.
Nani anachomoka? Anampisha pale.
Kuna mzawa mmoja
Ngoja kwanza nawataja mwenyewe, neka magazeti chini, siondoke tena.
Lawi, unamfahamu kwanza?
Kwenye eneo la center back la mnyama Simba tuko naye pale Inonga mwenye ndo kinara wao. Tuna Che Malone Fondoh. Sasa tunaye Hamis Kazi, tunaye pia Kennedy Juma, mzee wangu Josh Onyango yuko kwa mkopo.
Sawa sawa.
Sasa unasemaje?
Kwa hiyo umesema nani ampishe?
Nani ampishe na kusikiza wewe sasa?
Kwa wazawa sasa. Maana mzawa mmoja anatoka kati ya Kennedy na Kazi.
Nimekuorozeshea. Hata international zakaondoka. International zikaondoka.
International mmoja anayeondoka tayari iko wazi.
Sasa kwani hawezi kuwa replacement ya mchezaji ambaye ni mzao?
Tayari ana ofa. Kwa mzawa mmoja atatoka.
Mzao mmoja.
Hawezi ukawa na mabeki watatu wazawa, then impact yake ujioni.
Kwa nini?
Kwa mmoja inabidi atoke pale.
Mbona Yanga wazao wamekuwa wengi, wako watatu pale.
Sasa watatu nani acheza pale? Kwa sababu mabeki wakati Yanga ukimwangalia Bakari, Job na Baka, si ndio? Mmoja ni versatile, anaweza akacheza mbavu ya kulia. Ndio faida ya Job hiyo.
Kwa hiyo unasemaje?
Kwa Simba mmoja atatoka mzawa na mchezaji mmoja wa kigeni si anatoka yule.
Aya, anaondoka mzao nani?
Inonga tayari ana pre-contact na Sifa Rabat, eh?
Anaondoka mzao nani?
Kwa friji friji.
Chungulia basi mzee, acha kuniomba vitu vya msingi bwana. Usitaki, hii sitaki kiporo.
We chukua tu kati ya Kennedy na Kazi basi.
Wewe ungekuwa ndo panga boli ungesema.
Mi Kazi angebaki. We.
Kazi angebaki. Kennedy sa Kennedy aende zake.
Unajua Kazi ni mtu sana. Ana makosa mengi sana. Aende?
Au
Singida si zipo nyingi tu, ataenda hata Singida moja. Sababu yule pia alitoka Singida unajua.
Kumbe ndo yake mchambuzi nguli ule. Ndo yake mchambuzi nguli kumbe ule. Sasa basi mimi naenda ila nitarudi kwenye kona kwanza hapo kutibu watu.
Kwa hiyo Lameck Lawi to Simba Sports Club.
Mara mwisho Simba wachukua center back Costa, walimchukua nani? Walimchukua Ibrahim Ame. Nakumbuka eh? Yanga akamchukua Mwamnyeto.
Sema shida ipo.
Mwamnyeto akafika, Ame akakwama.
Sema shida ipo na umekuja kwenye mjadala ambao nilikaweka juzi.
Nilikuwa
Bana, Simba inabidi sasa wawe vizuri na wachezaji wazawa kwa sababu Ame alivyokuwa Coast, Ame alikuwa mtu hatari sana.
nakumbuka mimi.
Tena Ame ndo alikuwa anamfutia makosa mengi sana Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Ame alikuwa mtu hatari, mtu wa maana kabisa. Yaani kama Baka unavyomuona pale Yanga Afrika, ndo Ame alikuwa vile. Lakini yule Ame kwenye piki yake ile ameenda Simba pale yangu.
Nimekuja pata majeraha sana.
Mara akawa anapata nyama sijui za paja, mara sijui Salim Mbonde toka Mtibwa.
Ni kama Mbonde, unakumbuka Mbonde pia, toka Mtibwa.
Una kumbukumbu wewe unaonekana.
Kuja moto sana, pana kweli mzuri kabisa, center back mzuri ameenda hewani.
Sasa yule Ame akashindwa, akapelekwa kwa mkopo Mtibwa Sugar. Mkopo ndo ntolee, yani Simba ana hiyo tabia. Akishapelekwa kwa mkopo hiyo ndo ntolee.
Sio Simba tu, wote hao wawili. Kulwa Doto.
Kwani Ngushi unaambia Ngushi arudi Yanga Afrika?
Yuko wapi? Nisinikwambia siku ile pale. Yule Athmani yuko wapi Athmani? Urudi kufanya nini? Urudi kufanya nini?
Alafu mwingine sasa alipotoka Mtibwa akaenda KMC, sasa hivi kwa Mashujaa na Kiwasha. Sasa Simba inabidi wawapalilie vizuri wazawa, kwa sababu wazawa wazuri wanafika pale, wao wanashindwa kutoboa.
Nguli kaingia.
Nguli kaingia.
Naondoka.
Wao wanashindwa kutoboa.
Nguli atanijibia, njoo Nguli. Nguli njoo nisaidie.
Nguli akujibie.
Njoo nisaidie Nguli. So hilo swali la kiuchambuzi.
Hivi Lawi akienda Simba kwa ubora wake alionao atakuwa na ule mwendelezo Lameck Lawi?
Leta kocha. Akipata nafasi ya kucheza David Pasco, mwendezo utaonaje mtu akikaa benchi David? Huyo mtu kiasi mechi zake anacheza bunju za mazoezi. Utaonaje ubora wake?
Nguli sekunde 5 ajibu.
Nguli nisaidie kwenye hilo.
Nguli kwa sababu Lawi imebainishwa na imewekwa wazi kwamba huenda eti ni kwamba mnyama akamalizana naye na alikuwa kwenye rada kuanzia msimu uliopita. Sasa unadhani Lawi yule tunayomuona kwa sasa akienda pale Simba tutamuona Lawi yule? Nguli.
Unajua, cha kwanza cha kuzungumza ni kwamba itadipendi na aina ya kocha ambaye atakuja kumtumia mchezaji. Ubora wa mchezaji mara nyingi sana mimi ninavyofahamu, kuna wakati kocha mwenyewe ndo anaweza akaboresha ubora wa mchezaji, kwa sababu mchezaji anaweza akawa na kiwango, lakini akaenda sehemu shida ikawa ni kocha anashindwa kumtumia mchezaji.
Kwa kiwango kikawa kimekufa, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa Lawi ni moja kati ya madefender wazuri sana kwa sasa hivi kwa Tanzania kwa namna ambavyo amecheza. Changamoto imekuwa hawapati nafasi madefender wengi ambao wanaenda Simba. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Ila akipewa nafasi anaweza akafanya kitu. Kwa mfano ukiangalia pale Simba yupo pale Hussein Kaze, lakini pia yupo Kennedy Juma. Kwa miaka mingi ambayo Kennedy amecheza Simba, lakini bado huoni kama ni top defender kweli kweli kwenye kikosi cha Simba. Lakini the same kwa Hussein Kaze toka amekuja huoni akipata nafasi ya mara kwa mara ya kucheza. Kwa hiyo changamoto imekuwa hapo. Na changamoto inatokana na nini? Ni kwa sababu Simba wanasajili pia madefender wengi kutoka nje. Tumeona kwa misimu kadhaa hapo nyuma, licha ya Kennedy Juma kuwepo, lakini alikuwa anaongezewa watu kwenye safu ya ulinzi. Amepita Joshua Onyango akacheza na huyu Henock Inonga, partnership yao ikawa imeiva kweli kweli. Kama vile akawa anachukuliwa Kennedy ni option namba 3. The same amekuja Che Fondoh Malone kwenye safu ya ulinzi, bado Hussein Kazi anachukua kama option namba 3. Anapewa nafasi Henock Inonga na Che Fondoh Malone. Kwa hiyo changamoto iko hapo, sio beki mbaya, ni beki mzuri.
Ndio.
Tofauti unajua, kwa mfano ukiangalia pale Young Africans kwenye safu yao ya ulinzi, wao wanaamini sana katika madefender wazao. Ndio maana unaona wa madefender wao wengi wana perform kwenye hilo eneo. Nitakupa mfano mdogo mwingine, performance ambayo alikuwa nayo Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa Coastal Union haikuwa tofauti kubwa sana aliyokuwa nayo Ibrahim Ame wakati yuko Coastal Union, sio?
Yes. Yes.
Na wakati Ame anakwenda Simba, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao niliamini atakwenda kuperform pale Simba, lakini akaenda, changamoto ikawa ile ile kwamba beki mzao kupata nafasi mara kwa mara inakuwa ni changamoto. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto alivyoaminiwa Young Africans, kila mmoja anaona sasa hivi ni miongoni mwa mabeki wazuri sana tunaojivunia kuwa nao Tanzania, licha ya makosa madogo madogo ambayo anafanya, lakini ni top defender ambayo tuko nayo. Tumeona Dickson Job amekuja Young Africans, sasa hivi ana perform vizuri sana pale kwenye safu ya ulinzi, lakini the same kwa Ibrahim Baka. Kwa hiyo ni kuwaamini na kuwapa nafasi katika safu ya ulinzi, mwisho wa siku anaweza kaonyesha kitu
Kwa hiyo tofauti ni kwamba Yanga wanawapa sana wazawa nafasi kuliko Simba kwenye safu ya ulinzi
kwenye safu ya ulinzi, kwenye safu ya ulinzi. Ndio maana ukiangalia sajili nyingi za Young Africans kwa miaka hivi karibuni, hasa mabeki wa kati, fuatilia kwa umakini mkubwa sana, wengi ni wazao na ndio wameonyesha performance ya juu sana, kwa sababu ukizungumza kina Cannavaro, huyo ndo alikuwa bora kwenye safu ya ulinzi, lakini kipindi ambacho hata Ninja alipewa nafasi kwenye safu ya ulinzi tuliona kitu ambacho alikuja kukionyesha.
kabisa.
Lakini utakumbuka Kelvin Yondani kwenye safu ya ulinzi, yes, performance ya juu sana.
Cotton juice, yes.
Kipindi hicho ndo alikujaga kidogo, at least akawa Lamine Mo akajaribu kuchallenge pale katikati, lakini tukisema katika madefender wa Young Africans, taja ambaye aliwahi kuonyesha top top performance kwenye safu ya ulinzi kwa miaka hivi karibuni, utagundua wengi ni wazao tofauti na pale Simba.
Kabisa.
Nipashe umeandika hawa kauli ya umbiwa wanakwambia mwanga wa jamii.
Mwanga umefanyaje?
Wanaandika Simba Ibenge kimeeleweka.
Kimeeleweka nini?
Aomba rasmi kuondoka Al Hilal, pia awanasa wakata umeme wawili kutoka Guinea. Yaani Ibenge anakuja na wakata umeme hawa wawili.
Florence Ibenge anapeleka Simba
Yaani anakuja wakata umeme hawa, aje na benchi la ufundi, wakata umeme hawa wawili, wakata umeme, wakata umeme.
wachezaji. Sasa sisi tumeshapata shida sana, mwambie mateso tuliopitia kuanzia mwezi wa ngapi bana? Sasa hivi ndo tuna aweni hapa mjini wa umeme. Mwambie ache ya mambo kabisa. Kama analeta wakata umeme awapeleke huko huko.
Sasa huyu Benchika alikuja na benchi la ufundi.
Hatutaki kukatiwa umeme mjini.
Wewe Benchika kuja na benchi lake la ufundi akaondoka nalo kwenda kuuguza, si ndivyo?
Tushachoka sisi bana.
Sasa huyu Ibenge anakuambia anakuja na wakata umeme wawili. Wakata umeme, yani make tano hamna tena. Wewe muelewa Devi, muelewi tu. Wewe uelewi. Kata umeme wawili. Tano zinapatikana wapi? Wakata umeme hawa.
Ameshajua shida ya simu ya pale.
Ni kukata.
Kashajua shida. Shida iliyoko pale walikuwa wanaachia mirija. Mirija inaruhusu maji. Inategemea ni maji yanayotoka Sinza au maji yanayotoka Buguruni au maji yanayotoka Magomeni au maji yanayotoka Tandale, yanakutana kwa pamoja. Kwa hiyo sasa yeye amekuja kukata ile mirija pia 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 pia. Anakuja kukata pia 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 pia.
Wawili.
Ndugu yangu Mwanya anajiimbia, kuna wimbo wake mmoja anaambia koma sa, anaimba huko mwishoni akiwa anamalizia kiitikio chake ndio pia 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 Mwanya yule.
Kwa hiyo bwana, tukae kwenye neno wakata umeme wawili. Inabadilishia hapo hapo.
Ameshajua panavuja. Panapovuja amejua. Na pale pale of course hawana umeme.
Ile swala
Ukata umeme ulikuwa hamna pale.
hii nakwambia hivi, hii hatari.
Tangu ameondoka Kotei.
Fraga
Na
Tadeo Lwanga.
Hamna mkata Sasa huyu anakuja na wawili.
Hakujawahi kutokea mkata umeme. Wale wana enjoy sexy football. Yaani wanacheza mchezo wa kirembo.
Sawa.
Kiungo mkabaji hataki kucheza mchezo wa kirembo.
Yaani sasa wanakuja hawa.
Yaani hataki kucheza ile nge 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 nge. Kama unacheza kete.
Wanakuja wangapi?
Yaani unacheza kiungo mkabaji. Typical DM, yani typical midfielder, defensive midfielder.
Upige hata kiwiko.
Upige hata kiwiko.
Acha mambo yako.
Upate takadi.
Wewe bwana, acha mambo yako.
Yaani haupati nusura ya damu.
Ndio maana Chama siku hizi anakinda kinda kwa sababu watu hawafanyi kazi ya kukinda nyuma bali.
Upate nusura ya damu.
Mnampa mtu lawama za bure bwana mtu. Mtu ku the brain anakindaje the brain. Watu hawakindi nyuma bali.
Ngoja niwafundishe kitu. Kuna beki moja katili dunia hii anaitwa Anthony Rudiger.
Iko Real Madrid pale Los Blancos.
Rudiger yule alimpa tabu Haaland. Haaland watu wakawa wanamuona kama toi.
Anamsumbua. Mara mwegemee.
Kama toi tu pale mbele.
Mara mweke kiwiko kwenye shavu. Mara mvute nywele. Mara hataki kumbana bana nywele. Wewe Rudiger wewe.
Mara anamuongelea karibu na sikio atakung'ata wewe.
Mara anamwambia nitakumeza, unanionaje mimi?
Beki anataka kwa vile.
Tayari bwana wewe, bwana wewe.
Wakaenda nikaona juzi pia. Kwa fanya vitu vile vile.
Mwendelezo, yaani beki eti beki uko mstaarabu.
Beki hujachafuka. Yaani beki, mimi nashangaa mabeki wa nchi sasa hivi. Yaani beki unatoka msafi.
Tozi.
Beki asifiwi.
Beki unavaa mlegezo uwanjani, wewe Mido Bamia.
Beki ana kovu. Yaani beki ana kovu. Beki ana kovu la hapa. Ana kovu la magoti. Beki hajachubuka. Eti beki sharobaro. Wewe bana wewe. Mabeki wa zamani mguu wa shingo mguu wa roho.
Eti beki anafuga rasa anazibana kabisa.
Eti Rasta hazichanuki.
unapata muda gani?
Rasta hazifumuki. Unatoka unamaliza. Unaguswa kidogo na mbangula chali. Acheni mambo yenu bana. Mabeki lazima ukoma.
Sasa bwana Ibenge anakuja na wakata umeme hawa wawili. Tukae kwenye wakata umeme wawili hawa.
Hatari wewe.
Sasa hata pengine ameandika
Anapeleka wapi? Anakuja nao Sibuka wanaenda wapi?
Anakuja nao Simba huyo.
Hapo sawa.
Yaani yeye anakuja nao
Mimi tumeletewa sisi maana tunapigwa sana na pije wale polisi wanatupiga sana sisi.
Wale ngoja wale
Polisi jamii. Juzi mimi nilidaka.
Kuna vijana na waandaa wawili.
Juzi nilidaka mimi.
Kuna vijana naandaa hawa wawili kuja nao sikia
Kuna mpira ulipigwa nikukumbushe. Ukawa unakuja kama kimbunga Idaya. Yaani ule mpira ulipopigwa ile shuti nje ya 18.
Idaya
Unapokuja alikuwa anakuja kama taratibu. Ulipokaribia kwangu nikaona kama upepo Idaya. Si nikawa naenda. We, njoo niangalie mkono ulikaa hivi. Na mchezo ni wale pige wale. Sema walete kwetu wale, walete kwetu.
Au ule mpira unakaga mawe ndani mwe.
Wana hasira na sisi tu wale. Kwanza hivi tunaweza tukaacha kucheza nao.
Ndio mpango. Sasa mpaka ni kibarua. Watulivu tunacheza nao uwanjani.
Bwana maliza.
Tukina maandika Young Africans na beki tatu wa Kongo. Maana kwamba mlinzi wa kushoto kutoka DRC Congo. Hii moja kwa moja kwenye friji bovu kulikuwa hata mlango hii.
Sijui tushasema.
Na unyosha leo tena. We. Moja kwa moja nipeleke moja kwa moja ndugu nguli kabisa. Nguli tuambie kwenye hili kuna nini?
Nguli la friji.
Nguli. Nasikia kuna mbavu moja nafunga yenyewe hiyo. Kutoka hapo Kongo wala sio mbali.
Hii inakuzaba kofi. Ikiona utimizi majukumu yako. Oi.
Yaani mbavu hiyo mbavu sawa mzee Olumbe ni njoo hiyo mbavu. Kwamba inatoka inaingia kwenye bendera. Kama cross ampo kwenye box mmekaa nyinyi, yani inaingia yenyewe inapiga goli inarudisha mpira katikati kwa haraka.
Huyu anaitwa
ndani huyu.
Unusual fullback left.
Engineer wewe, hata ligi haijaisha.
Unusual.
Ligi yote tunapambana yani engineer.
Unajua maana unusual wewe? Yaani sio mtu wa kawaida.
Timu inaenda Kigoma engineer, focus kwenye wewe engineer unafanya usajili mapema yote wa nini?
Unusual fullback left. Hatari. Hatari.
Hato nani kwanza huyu? Tumkalili hapa.
Hatari.
Tumkalili huyu.
Huyu anaitwa Chadrack Boka. Chadrack
Boka.
Boka. Chadrack Boka. Hatari huyu. Chadrack Boka anakuambia ni mbaya sana kwenye crossing making, yani kutengeneza zile cross zake zina faida.
Ndio.
So unapiga cross
Nimekumbuka Juma
Soda Bemba. Alikuwa wapi wewe?
Abdul Juma, Juma Abdul Mnyamani.
Juma Abdul Mnyamani.
Alikuwa anaziminya sana enzi zake hizo.
Atakuja hapa siku moja.
Shida Juma Abdul au tumfuate huyu au nimpitie.
Alikuwa na changamoto ila Alhamisi. Kwani leo Jumaa ngapi? Si Jumanne. Alhamisi tutambana kwa gharama yote.
Aje Jumaa huyu. Aje Jumaa.
Aje Jumaa.
Aje Jumaa. Jumaa tumaliza naye, Jumaa ndo siku nzuri.
Atatuambia hapa na aliyomfundisha kumwaga. Maana yeye anasema alikuwa hapigi pigi tu cross. Lazima una uhakika.
Na mimi namna hii kweli.
Alikuwa na accuracy ya kupiga cross. Sasa na huyu pia yuko hivyo.
Sawa sawa.
Na cross zake zote zina faida kwa maana pale mashambuliaji kazi yao ni kuweka tu vichwa, kutegesha au wajifunge watu.
Au ujifunge. Haya sawa.
Ni hatari sana kwa overlapping.
Nimekwambia kwamba huyo anaingia mwenyewe.
Anaenda na kurudi, anaenda na kurudi.
Kina Masai afunga mwenyewe.
Ni mbaya mno kwenye tackling. Zile tackling zake ni zile soft tackling ambazo akizifanya hakuchubui au hakuumizi.
Nimekwambia. Anachukua mali peke yake.
Anapiga tackling kwenye chaki na kwenye nyasi. Sio mtu anapiga tackling eti amenyanyua 6 hivi, hamna tackling ya hivyo. Hiyo ni unataka kuua.
Na sasa
Tackling yake anapiga kwenye nyasi mbap huyu mtu.
mwingine
Mwingine ni blocking.
ana block mipira. Kwa hiyo mkiwa unataka kupiga cross ni mtamu kuziblock na mashuti pia.
Kabisa. Mtu hatari sana huyu, mtu wa maana.
Kingine
Discipline, ana nidhamu ya hali ya juu.
sasa hapo atakaa vizuri Avic Town. Sababu Avic bila nidhamu pale unakuacha wale.
Nidhamu yake ni akiwa uwanjani anapanga vizuri wachezaji wenzie, lakini hajawahi kadi za njano njano hizi, labda umuonee. Si rekodi zake zinasema akiwa huko, akiwa FC ST Lupopo, akiwa Lupopo mambo ndo kwa hivyo,
Sasa Mzee Ulumbi hii sasa
na yuko katika orodha ya juu kabisa pale climax top level ya walinzi bora kushoto katika ligi kuu ya Kongo.
sasa Mlumbi hiyo winga fullback mbona ina
Na ukishasikia ligi kuu, you know, Hii ni complete package bana wewe. Yaani ni versatile player. Anaweza akatoka huko akacheza huko kama Max Nzengeli wewe. Kwani Max Nzengeli wewe ni nani yule?
mimi
Max, okay, wewe niambie namba Max anaocheza hapa.
itoshe, naomba itoshe kusema kwamba tuweke nukta kwa mchezaji huyo.
Max Nzengeli si anatoka Kongo pia. Si ametokea pale sehemu moja inaitwa Maniema FC.
Unajua Mzee Ulumbi, mimi nasikiliza huku napata mgagasiko wa mwili, natetemeka hapa.
Wananisikiza mimi? Mnaogopa nini? Mnaogopa nini?
Sasa mambo gani haya? Maana tunasikia tu lazima ndio watu wengine hao.
Kongo. Kongo na Yanga ni damu damu.
Yaani zile picha ni za juzi za muda mrefu. Jana nilizungumza swala la picha hapa na miondoko ya injinia
Si ameenda yuko Kongo, na engineer akishaenda Kongo anapokelewa vizuri.
sasa mtu ana mzigo, mtu aungiungi, afike dalali. Penyewe mpaka dalali Kongo.
Basi bwana, kwa hiyo huyu mwamba huyu unaambiwa Lomalisa wanamsahau watu haraka sana. Hii jamaa inaitwa, hebu shika hilo jina tena mara nyingine, Chadrack Boka. Yes, alibu ye papa mukulu, dama mtoto ya ng'ombe, mupe muruke. Hatari.
Mimi nakaa tu hapo kwenye Boka.
Lakini pia kuna issue nakupa, si umeniambia friji, acha magazeti sasa hivi.
Nilikuwa naomba kitu moja Kuna kitu moja nataka nikwambie, utanikumbusha.
Acha magazeti tuondoke, muda umeisha. Vitu gani hivyo?
Sasa wakati na sio umeze friji kabisa, ndio niongee ile swala.
Haya.
Nataka tutafute siku ile jambo. Tafute siku ile jambo ile.
Sawa sawa. Nini? Hauwezi kuongea leo?
Ni kuhusiana na umeandika Mwananchi hapa, vizuizi vitano vya makocha wazawa. Vizuizi vitano vya makocha wazawa. Wameandika mazoea, usimba uyanga, elimu, kutoaminika. Sasa nitafuta siku tukae, tutafute tumpate Boniface Pawassa akae pale.
Kweli kweli kweli. Atuambie ni kweli mna usimba na Yanga ndio maana mtoboi.
Tupate makocha kama wawili na pamoja na Jiwe, nani Kiwelo yuko available mjini hapa.
Juelo Jamwe. Yuko mzinyi.
Tukipata tu wawili tukaweka kwenye viti hivi vyote hivi, wakajazana hapo, watueleze haya yana ukweli.
Sawa, tutafanyia kazi.
Tafuta siku moja special kabisa.
Tutafanyia kazi. Hilo swala tutafanyia kazi.
Naomba.
Haya. Na bana, hiyo kizungu iliyomsema, nimeona kuna taarifa sasa zinaenea kwa kasi vibaya mno.
Kwamba
Huko Kongo wanaandika kwenye majarida tofauti tofauti kwamba Engineer Hersi Said yeye anachokifanya sasa hivi ni kwamba ameambiwa na bosi Moise Katumbi kwamba kama kweli naona unamhitaji mara nyingi Philippe Kizumbi, inabidi liwe swap deal.
ndio swap.
Mtatupa pesa pamoja na Kennedy Musonda.
Yaani
Au hiyo naona hilo dili likitokea.
sijamaliza kuongea.
Endelea.
Swap deal. Tupeni Kennedy na fedha kiasi fulani, alafu tutawapa Felipe Kizumbi.
Wao wanasemaje?
Sasa ndo issue iko hivyo. Ndo maana nataka kuulize, je, kwako wewe?
Yaani mimi asubuhi wakati unaambia bwana wewe nenda panda ndege kama basi utapanda nenda huko bwana. Sitaki mambo mengi. Kizumbi mashine ile bwana. Nakwambia hivi kama basi, treni, SGR utapanda, utakula flight au kimbinyiko, utapanda farasi, uende huko Kongo. Niletewe mashine mimi hapa.
Felipe Kizumbi.
Kizumbi mashine ile.
Kwa nini unataka kumuondoa Musonda kwa Kizumbi aingie? Kwa nini una imani na Musonda wewe?
Sisi bora. Musonda sinisha kia wewe unajua kusema mimi sina imani na Musonda, unajua kabisa. Mimi Musonda danga chi danga da. Sielewi. Kwa mimi naona ni mchezaji ambaye niona anakuja kuziba nafasi ya face ya Mayele, nikawa na hope naye kubwa sana. Lakini baadaye akaja kunizalilisha. Muda unazidi kwenda anazidi kuletewa watu. Yaani kama ingekuwa nafunga tusingekuwa na pressure na Gwede wala kina Konkoni wala kina Clement Mzize. International player upasi kwenda kukaa bench. Ustahili afu anachukua hela. Ustahili kwangu mimi. Sio, naona kama hivi unafanyaje? Unahujumu club. Unaitesa club. Unakula hela za wananchi za bure.
Sasa kwani afanye kazi yake?
Kwa nini ukae benchi?
Nani?
Musonda.
Anacheza kwa mikakati. Ni mchezaji wa kimikakati.
Na mimi na mikakati. Yaani mimi nataka mimi ukisema wewe ni international player, umetoka huko umekuja hapa. Sisi tumekupa nyumba, tumekupa gari, tumekulipia kingamuzi. Unajua kulipa kingamuzi na umekulipa kingamuzi. Wenzio walipia kingamuzi. Sawa, sawa, yeye ni kusuka na kufumua tu nywele. Uwanjani hatuoni kitu. Bado mimi hawanikoshi. Kuna yeye, kuna Skudu Makudubela. Hawasemi kwa sababu timu inashinda. Ana watu wanasahau, unajua timu ikishinda watu wanasahau matatizo. Yaani sasa hivi Simba anashinda, mashabiki wanasahau kama timu inabidi ifanyiwe reshuffle ya maana sana. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna need ya watu hao wawili, naona kabisa kuna sababu kubwa sana msimu ujao akaondoka. Uwezekano ni mkubwa sana msimu ujao akaondoka, sababu unaona kabisa kwamba bado amekuwa ni sahihi sana kwa Kizumbi, na kwa sababu Young Africans wana miss typical winger.
Kwa hilo dili wewe unaona ni safi kabisa. Tena wameingia pazuri.
Wana miss.
Wanakosa tripu kokoto, tripu mchanga. Wanakosa mtu wa hivyo.
Yaani mtu winga ambaye ni pase ambaye pia anaweza kupa mabao. Kwa hiyo kwa mtu kama Kizumbi kwenye mechi ambazo zitakuwa tafu za mikoani huku, ukimtia ubavu mmoja yeye, ubavu mwingine ukamtia Max Ngeli pia, tuondoke tu Yanga Afrika wewe bwana wewe.
Bwana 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 bwana. Ai, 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 ai.
Unaongea nini wewe?
Kwa hiyo ni sawa.
Ni sawa kabisa.
Kizumbi kuingia, Musonda kwenda.
Mapema asubuhi.
Na we mdau unasemaje? Nakuja kusoma comment yako.
Hawezi kupinga huyo mdau, anapinga na nini?
Na mdau anasemaje? Nakuja kusoma comment yako.
Niondoke nibaki, nataka passport nenda Rwanda mimi. Mpaka nenda Rwanda mimi.
Bana, bana nilizozinyaka ni kwamba mnyama wako mbioni kukamilisha usajili wa beki kitasa, jitu la mtumba, jitu jitu kweli kweli, jitu hatari, jitu mbao funene, hatari sana, Lameck Lawi.
Tanga peperushe bendera. Niambie. Kutoka. Sema kuza mkataba. Ah, bwana kuza mkataba eh.
Walala sio Lameck anaongezewa na nani mkataba?
Kwa
Wewe unajua kabisa Lameck yuko sokoni, muongezeje mkataba?
hiyo sasa kama mnyama anamleta Lawi, nani anaondoka mnyamani?
Asubuhi sana wewe.
Nani anachomoka? Anampisha pale.
Kuna mzawa mmoja.
Ngoja kwanza nawataja mwenyewe, neka magazeti chini siondoke tena.
Lawi unamfahamu kwanza?
Kwenye eneo la center back la mnyama Simba tuko naye pale Inonga mwenye ndo kinara wao. Tuna Che Malone Fondoh. Sasa tunaye Hamis Kazi, tunaye pia Kennedy Juma, mzee wangu Joshua Onyango yuko kwa mkopo.
Sawa sawa.
Sasa unasemaje?
Kwa hiyo umesema nani ampishe?
Nani ampishe na kusikiza wewe sasa?
Kwa wazawa sasa. Maana mzawa mmoja anatoka kati ya Kennedy na Kazi.
Nimekorozeshea. Hata international zakaondoka. International zikaondoka.
International mmoja anayeondoka tayari kwa wazi.
Sasa kwani hawezi kuwa replaced ya mchezaji ambaye ni mzao?
Tayari ana ofa. Kwa mzawa mmoja atatoka.
Mzao mmoja.
Hawezi ukawa na mabeki watatu wazawa, then impact yake ujioni.
Kwa nini?
Kwa mmoja inabidi atoke pale.
Mbona Yanga wazao wamekuwa wengi, wako watatu pale.
Sasa watatu nani anacheza pale? Kwa sababu mabeki wakati Yanga ukimwangalia Bakari, Job na Baka, si ndio? Mmoja ni versatile, anaweza akacheza mbavu ya kulia. Ndio faida ya Job hiyo.
Kwa hiyo unasemaje?
Kwa Simba mmoja atatoka mzawa na mchezaji mmoja kigeni si anatoka yule.
Aya, anaondoka mzao nani?
Inonga tayari ana pre-contact na Sifa Rabat, eh?
Anaondoka mzao nani?
Kwa friji friji.
Chungulia basi mzao, acha kunyuma vitu vya msingi bwana. Usitaki, hii sitaki pole.
We chukua tu kati ya Kennedy na Kazi basi.
Wewe ungekuwa ndo panga boy ungesema.
Mi Kazi angebaki. We.
Kazi angebaki. Kennedy sasa Kennedy aende zake.
Unajua Kazi ni mtu sana. Ana makosa mengi sana. Aende?
Au
Singida si zipo nyingi tu, ataenda hata Singida moja. Sababu yule pia alitoka Singida unajua.
Kumbe ndio yake mchambuzi nguli ule. Ndio yake mchambuzi nguli kumbe ule. Sasa basi mimi naenda ila nitarudi kwenye kona kwanza hapo kutibu watu.
Kwa hiyo Lameck Lawi to Simba Sports Club.
Mara mwisho Simba walichukua center back Costa, walimchukua nani? Walimchukua Ibrahim Ame. Nakumbuka Yanga akamchukua Mwamnyeto.
Sema shida ipo.
Mwamnyeto akafika, Ame akakwama.
Sema shida ipo na umekuja kwenye mjadala ambao nilikaweka juzi. Bana, Simba inabidi sasa wawe vizuri na wachezaji wazawa kwa sababu Ame alivyokuwa Coast, Ame alikuwa mtu hatari sana.
Nakumbuka mimi.
Tena Ame ndo alikuwa anamfutia makosa mengi sana Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Ame alikuwa mtu hatari, mtu wa maana kabisa. Yaani kama Baka unavyomuona pale Yanga Afrika, ndo Ame alikuwa vile. Lakini yule Ame kwenye piki yake ile ameenda Simba pale yangu.
Amekuja pata majeraha sana.
Mara akawa anapata nyama sijui za paja, mara si Salim Mbonde toka Mtibwa.
Ni kama Mbonde, unakumbuka Mbonde pia, toka Mtibwa.
Una kumbukumbu wewe unaonekana.
Kuja moto sana, pana kweli mzuri kabisa, center back mzuri ameenda hewani.
Sasa yule Ame akashindwa, akapelekwa kwa mkopo Mtibwa Sugar. Mkopo ndo ntolee, yani Simba ana hiyo tabia. Ukishapelekwa kwa mkopo hiyo ndo ntolee.
Sio Simba tu, wote hao wawili. Kulwa Doto.
Kwani Ngushi unaambia Ngushi arudi Yanga Afrika?
Yuko wapi? Nisinikwambia siku ile pale. Yule Athmani yuko wapi Athmani? Urudi kufanya nini? Urudi kufanya nini?
Alafu mwingine sasa alipotoka Mtibwa akaenda KMC, sasa hivi kwa Mashujaa na Kiwashi. Sasa Simba inabidi wawapalilie vizuri wazawa, kwa sababu wazawa wazuri wanafika pale, wao wanashindwa kutoboa.
Nguli kaingia.
Nguli kaingia.
Naona.
Wao wanashindwa kutoboa.
Nguli atanijibia. Njoo Nguli. Nguli njoo nisaidie.
Nguli akujibie.
Njoo nisaidie Nguli. So hilo swali la kiuchambuzi.
Hivi Lawi akienda Simba kwa ubora wake alionao atakuwa na ule mwendelezo Lameck Lawi?
Nataka akipata nafasi ya kucheza David Pasco, mwendezo utaonaje mtu ka benchi David? Wewe mtu kiasi mechi yake anacheza bunju za mazoezi. Utaonaje ubora wake?
Nguli sekunde 5 ajibu.
Nguli nisaidie kwenye hilo.
Nguli, kwa sababu Lawi imebainishwa na imewekwa wazi kwamba huenda eti ni kwamba mnyama akamalizana naye na alikuwa kwenye rada kuanzia msimu uliopita. Sasa unadhani Lawi yule tunayomuona kwa sasa akienda pale Simba tutamuona Lawi yule? Nguli.
Unajua, cha kwanza cha kuzungumza ni kwamba itadipendi na aina ya kocha ambaye atakuja kumtumia mchezaji. Ubora wa mchezaji mara nyingi sana mimi ninavyofahamu, kuna wakati kocha mwenyewe ndo anaweza akaboresha ubora wa mchezaji, kwa sababu mchezaji anaweza akawa na kiwango lakini akaenda sehemu shida ikawa ni kocha anashindwa kumtumia mchezaji, kwa hiyo kiwango kikawa kimekufa. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa Lawi ni moja kati ya madefender wazuri sana kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwa namna ambavyo amecheza. Changamoto imekuwa hawapati nafasi madefender wengi ambao wanaenda Simba. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, ila akipewa nafasi anaweza akafanya kitu. Kwa mfano ukiangalia pale Simba yupo pale Hussein Kaze, lakini pia yupo Kennedy Juma. Kwa miaka mingi ambayo Kennedy amecheza Simba, lakini bado huoni kama ni top defender kweli kweli kwenye kikosi cha Simba. Lakini the same kwa Hussein Kaze, toka amekuja huoni akipata nafasi ya mara kwa mara ya kucheza. Kwa hiyo changamoto imekuwa hapo. Na changamoto inatokana na nini? Ni kwa sababu Simba wanasajili pia madefender wengi kutoka nje. Tumeona kwa misimu kadhaa hapo nyuma, licha ya Kennedy Juma kuwepo, lakini alikuwa anaongezewa watu kwenye safu ya ulinzi. Amepita Joshua Onyango akacheza na huyo Henock Inonga, partnership yao ikawa imeiva kweli kweli. Kama vile akawa anachukuliwa Kennedy ni option namba 3. The same amekuja Che Fondoh Malone kwenye safu ya ulinzi, bado Hussein Kazi anachukua kama option namba 3. Anapewa nafasi Henock Inonga na Che Fondoh Malone. Kwa hiyo changamoto iko hapo, sio beki mbaya, ni beki mzuri.
Ndio.
Tofauti unajua, kwa mfano ukiangalia pale Young Africans kwenye safu yao ya ulinzi, wao wanaamini sana katika madefender wazao. Ndio maana unaona wa madefender wao wengi wana perform kwenye hilo eneo. Nitakupa mfano mdogo mwingine, performance ambayo alikuwa nayo Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa Coastal Union haikuwa tofauti kubwa sana aliyokuwa nayo Ibrahim Ame wakati yuko Coastal Union, sio?
Yes. Yes.
Na wakati Ame anakwenda Simba, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao niliamini atakwenda kuperform pale Simba, lakini akaenda, changamoto ikawa ile ile kwamba beki mzao kupata nafasi mara kwa mara inakuwa ni changamoto. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto alivyoaminiwa Young Africans, kila mmoja anaona sasa hivi ni miongoni mwa mabeki wazuri sana tunaojivunia kuwa nao Tanzania, licha ya makosa madogo madogo ambayo anayafanya, lakini ni top defender ambayo tuko nayo. Tumeona Dickson Job amekuja Young Africans, sasa hivi ana perform vizuri sana pale kwenye safu ya ulinzi, lakini the same kwa Ibrahim Baka.
Kwa hiyo ni kuwaamini na kuwapa nafasi katika safu ya ulinzi, mwisho wa siku anaweza kaonyesha kitu
Kwa hiyo tofauti ni kwamba Yanga wanawapa sana wazawa nafasi kuliko Simba kwenye safu ya ulinzi
kwenye safu ya ulinzi, kwenye safu ya ulinzi. Ndio maana ukiangalia sajili nyingi za Young Africans kwa miaka hivi karibuni, hasa mabeki wa kati, fuatilia kwa umakini mkubwa sana, wengi ni wazawa na ndio wameonyesha performance ya juu sana, kwa sababu ukizungumza kina Cannavaro, huyo ndo alikuwa bora kwenye safu ya ulinzi, lakini kipindi ambacho hata Ninja alipewa nafasi kwenye safu ya ulinzi tuliona kitu ambacho alikuja kukionyesha.
kabisa.
Lakini utakumbuka Kevin Yondan kwenye safu ya ulinzi, yes, performance ya juu sana.
Cotton Juice, yes.
Kipindi hicho ndo alikujaga kidogo, at least akawa Lamine Mo akajaribu kuchallenge pale katikati, lakini tukisema katika madefender wa Young Africans, taja ambaye aliwahi kuonyesha top top performance kwenye safu ya ulinzi kwa miaka hivi karibuni, utagundua wengi ni wazao tofauti na pale Simba.
Kabisa. Huyu ni mchambuzi nguli bana, amepigia mstari hiyo.
Ndio maana nikasema nguli haja nisaidie kwenye hilo. Sasa unafahamu nguli hajawahi kuniangusha. Goni Manuel Kisiki, kiungo wa mpira.
Anafujo sana.
Nguli.
Goli vitano tena.